Akiwa kama kioo cha jamii na moja ya wasanii wenye ushawishi mkubwa sana na watu, Wema Sepetu bado anaonekana kuwa bado ni mtumiaji wa madawa ya kulevya aina ya bangi kama ilivyokuwa hapo awali ambapo aliweza kuingizwa katika kesi hiyo. Wema aliwahi kukamatwa kwa kosa la kutumia madawa ya kulevya ambapo kesi yake haina muda mrefu tangu kuisha kwake, lakini kwa maneno ya mwanadada Mange Kimambi, basi Wema bado ni mtumiaji mzuri wa kilevi hicho ambapo kimekuwa kikipigwa marufuku. Akiandika katika Instagram akaunti yake, Mange Kimambi alipoamua kumlipua mwanadada Wema kuhusu mahusiano yake na Dogo Janja hivi karibuni hata kusababisha ndoa yake na Irene kuvunjika. Mange Kimambi anasema kuwa siku ya tukio hilo wawili hao walikuwa wamevuta sana bangi. Basi story ilikuwa hivi: Wema alikuwa nyumbani kwa Helen, wana hang out na kuvuta mabangi yao. Bangi zikamkolea, akamkuta Chali wa Arusha naye ana stress za mke wake. Basi wakaenda room, mume wa mtu akafirigiswa vilivyo na Dogo Janja. Kwa maana hiyo basi ni kwamba athari za bangi zimeweza kumfanya Wema mpaka kufanya mambo ambayo inawezekana baada ya siri hiyo kuvuja, Wema amekuwa akijutia kosa hilo kwa sababu hakuwa anajitambua. Akiwa kama kioo cha jamii na moja ya wasanii wenye ushawishi mkubwa sana na watu, Wema Sepetu bado anaonekana kuwa bado ni mtumiaji wa madawa ya kulevya aina ya bangi kama ilivyokuwa hapo awali ambapo aliweza kuingizwa katika kesi hiyo. Wema aliwahi kukamatwa kwa kosa la kutumia madawa ya kulevya ambapo kesi yake haina muda mrefu tangu kuisha kwake, lakini kwa maneno ya mwanadada Mange Kimambi, basi Wema bado ni mtumiaji mzuri wa kilevi hicho ambapo kimekuwa kikipigwa marufuku. Akiandika katika Instagram akaunti yake, Mange Kimambi alipoamua kumlipua mwanadada Wema kuhusu mahusiano yake na Dogo Janja hivi karibuni hata kusababisha ndoa yake na Irene kuvunjika. Mange Kimambi anasema kuwa siku ya tukio hilo wawili hao walikuwa wamevuta sana bangi. Basi story ilikuwa hivi: Wema alikuwa nyumbani kwa Helen, wana hang out na kuvuta mabangi yao. Bangi zikamkolea, akamkuta Chali wa Arusha naye ana stress za mke wake. Basi wakaenda room, mume wa mtu akafirigiswa vilivyo na Dogo Janja. Kwa maana hiyo basi ni kwamba athari za bangi zimeweza kumfanya Wema mpaka kufanya mambo ambayo inawezekana baada ya siri hiyo kuvuja, Wema amekuwa akijutia kosa hilo kwa sababu hakuwa anajitambua.